Familia moja katika mtaa wa Westlands hapa jijini Nairobi inahofia kufurushwa nje ya makao yao baada ya kundi la watu wasiojulikana kuwataka kuondoka nyumbani kwao bila sababu yeyote.
Inadaiwa kundi hilo lilifika eneo hilo mapema leo asubuhi na kudai kuimiliki nyumba hiyo.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alizuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Abdul Salam Aden Hussein, mmiliki wa nyumba hii iliyoko kwenye barabara ya Matundu mtaani Westlands, anaonekana kuwa mwingi wa wasiwasi inayotokana na vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana waliofika nyumbani na kumtaka kuondoka pamoja na familia yake. Inadaiwa watu hao walifika kwenye lango hili na kudai kumiliki nyumba hii wakiwa wamejihami kwa vifaa mbalimbali, huku wakitishia kuvunja lango kuu la nyumba hii.
I'm the owner of this property and I have been living here since I bought the property, but I have been seeing people coming, disturbing me long time.
Kulingana na Hussein, alinunua nyumba hii miaka 4 iliyopita kwa kima cha shilingi milioni 40 na kupata hati miliki sahihi. Sasa anaitaka serikali kumpa ulinzi.
But there's a time they come to they try to break the gate. They were not able to do. Sometimes again they come break. So I don't know what are they after.
So as it stands, there is a court order indicating that status quo be maintained and nobody should interfere with this property.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya mjenzi wa kibinafsi kudaiwa kuinyakua ardhi ya shule ya msingi ya Bora eneo hilo na kuzua hisia za mseto miongoni mwa wazazi walioandamana kupinga unyakuzi huo, huku familia moja eneo hilo ikifurushwa na nyumba yao kubomolewa kwa misingi isiyoeleweka. Aidha, familia ya Niraji Shah iligonga vichwa vya habari hapa Westlands kwa kupoteza nyumba ya shilingi milioni 70 iliyobomolewa na mpiga mnada. Kutokana na hali hii, inaashiria kuwa mtaa Westlands umekuwa hatari kutokana na kukithiri kwa unyakuzi wa ardhi, huku serikali ikipewa kibarua cha kuhakikisha visa vya aina hii vinakabiliwa. Geoffrey Nyongesa, NTV.